Bwana, pazia la ligi kuu soka Tanzania bara maarufu kama NBC Premier League limefunguliwa hii leo kwenye mchezo wa ufunguzi Pamba Jiji dhidi ya Tanzania Prisons, mchezo ambao umemalizika kwa bila kufungana, yani 0-0. Lakini kubwa zaidi kwenye mchezo wa hii leo bwana ni mizuka kama unavyoweza kutazama, hiyo ni mizuka ya kocha wa klabu ya Pamba Jiji Goran Kopunovic. Tunamfahamu, sio mgeni sana kwenye macho ya mashabiki wa ligi kuu soka Tanzania bara. Amehudumu pia ndani ya klabu ya Tabora United, lakini zamani akiweka historia pia ya kuifundisha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa moja kati ya mambo ambayo natamani yatazame, unaweza ukatazama namna ambavyo alikuwa kikiongoza kikosi chake, namna ambavyo alikuwa akitoa maelekezo kwa wachezaji wa timu ya Pamba. Tumeshuhudia mchezo mzuri, tumeshuhudia burudani, mchezo wa ufunguzi. Hakika hii inaashiria kwamba ligi kuu soka Tanzania bara inakwenda kuwaburudisha mashabiki wale ambao pengine walikuwa wamemisi ligi kwa muda mrefu sana. Sasa na kuachia kidogo tu utazame kile ambacho alikuwa anakifanya kocha Goran Kopunovic, lakini pia alichokizungumza baada ya mtanange kumalizika kwa 0-0 dhidi ya Tanzania Prisons. Kwenye msimamo ukiutazama baada ya mechi ya hii leo ya ufunguzi, Pamba Jiji wako pale juu on top wakiwa na pointi 1, Tanzania Prisons pia wakiwa na pointi 1, huku vilabu vingine vikiwa bado havijacheza. Enjoy na mizuka ya Goran Kopunovic, kocha wa klabu ya Pamba Jiji.
Basi gani wakati mtu yuko huku? Mtu yuko huku na bora.
Kopunovic bado? Tayari. Bado.
What's your take from
Different now talking about the game, because what happened with me, with my team, with my players 3 hours before the game, half hour before the warming up. This is for me no sense, and I'm no understand. Maybe because I'm super professional guy, because maybe I am always I am must be everything perfect. But what doing the TFF today with me, I don't understand why, what happened. 5 times I'm changed the first 11. 5 times I'm changed the first 20 players. Before the game, half hour, only nine players I'm sent to warming up, because the people told me the TFF say we don't have the license for the game. How we don't have the license for the game? I am see the all license on the hand of my team manager. So I don't know what is the problem. Coach Goran, I am leaving it to today if the Coach Goran is the problem. If the Coach Goran is not good for the Tanzania football, if Coach Goran is not good for the Tanzania players, for Tanzania clubs, but I am give the for my heart for the Tanzania football. I am teach the my guys. I am love the young players. But what is this, guys? 5 times I am changed the first 11, 5 times before the game. This is no sense, no sense.
Sorry about that, but tactically.
But what tactically? Which tactically 5 times I'm changed my team? 5 times.
That's supposed to mean that you play the game.
No, we are playing good. We are playing nice. We are trying the controlling the game. Everyone must understand. We are new team. We are new players. Many players. Big challenge. This is the Premier League. This is not championship. This is the Premier League. Every one team is super experience. So we must be tough. We must be ready. Because I am saying, every one step before the game must be super professional. Because I don't like one time change these 2 players, these 2 players out, 5 players out, 5 players in. Come on, man. How I am preparing them myself. This is not normal. But congratulations for my players. Congratulations for my club. I am proud. 1 point is better than 0 point. So This is for first game. We are opening that league that year, and yes, we are continuing tomorrow immediately morning training. We are continuing coming to Dodoma. Maybe now the 7-8 days we are here. Maybe then for Dodoma I am using the all players. Maybe everything is already with a license, and then maybe really cool and with a huge concentration. Me also I'm coming to the pitch, because really I'm tell the truth. I'm not was 100 because 7 times, 5 times I'm changed the first 11. This is not normal. Thank you so much.
Okay, coach, before you leave, at first you start well and you are competing, but the second half, there is somehow you are slow and down.
Yes.
What was the real problem beside this lineup?
Yes. But now nothing. This is the football. This is the sometimes understand. Look at these guys playing against the lot of pressure. So lot of pressure because everyone 7 days talking about the 3 points. And always I said, pole pole, kidogo kidogo with points. Let's go first confidence. First coming the game, what we are doing. Just cool down a little bit, because put at me the pressure, but not at my players. I love the pressure. Pressure is for me the food. For pressure is for me the chakula. I'm not afraid. But my players feel also, coach, what is this? Now I'm start. After the 5 minutes, you are not start. Then, come on, these guys, it's also from blood and skin. My guys, it's not super people, Superman. My guys, it's not robot. So this is what was my biggest problem.
Okay, and what is the how do you see the fitness level of your team?
I know, fitness level for me, no problem. I know very well. Just the problem was I think here, and also I'm not used the complete team. What I'm trained, what I'm prepared. 7 days I'm preparing for this game, the players. 7 days and 7 and last day I must change the team.
Okay, thank you.
No sense. Thank you so much.
Cha msingi nilitamani kuweza kushinda na hii ilitokana na maandalizi ambayo tumeyafanya.
Kwa jamani, shusha mic.
Tumecheza takriban mechi 5 ambazo zote zilikuwa strong na timu iliweza kucheza kwenye uwezo mkubwa, na hata leo tumetengeneza chances zaidi ya 3. Tungekuwa makini tungeweza tukawin, lakini vile vile nawapongeza Pamba Jiji, wameweza kutengeneza timu yao ndani ya muda mfupi. At least inaonekana kuna kitu kitafanyika hata kwa baadaye. Cha msingi modern football huwezi kuwa unapiga tu bila mpangilio. Lazima uanze build up nyuma na utengeneze nafasi kuanzia zone ya midfield, then zone ya attacking ili uweze kutengeneza chances nyingi. Lakini kama utakuwa unapiga, matokeo yake opponent watakuwa wanachukua, wao wanakuja tu. Sasa itakuwa ni kazi ya kukaba. Kuna kipindi umiliki wa mpira pia ni sehemu nzuri ya kudefend hiyo. Pamba kwanza niliona ni wazuri kwenye pia build up, tukaona alafu wana possess, wanakuja wote mpaka zone ya attacking. Kwa hiyo sisi tukabidi tuingize watu wenye speed na tumweke midfield moja ya zone ya kati ambaye ndio walikuwa namba 10 yao ndio walikuwa wanatusumbua kwenye zone ya midfield. Kwa hiyo baadaye sasa ikawa tumei control game, tukawa na watu wenye speed na watu wa kudrive. Kama umemwona Asuma ni mtu wa kudrive, umemwona Segeja mtu wa speed, umemwona Chanongo ni mtu wa speed. At least ndio maana tukatengeneza nafasi nyingi, kwa sababu tumeona tayari tunatakiwa tu win game. Kwa hiyo tukaleta watu wa speed wa kushambulia ili tufikie mafanikio tunayotaka, na ndio maana tumetengeneza chances tumeshindwa kuzitumia.
Unazungumziaje alama moja ugenini?
Alama moja sio mbaya, mbaya kufungwa, kupoteza, lakini kwa alama moja kwa ugenini ni bora kuliko kukosa kabisa. Mimi nina imani ligi bado sana, na ingekuwa mbaya tungepoteza, lakini hii alama moja ni mbaya kwa mwenyeji, kwa sababu mwenyeji atakiwa aweze kuwin. Kwa hiyo hii alama moja na timu imecheza kwenye kiwango kilichokuwa bora, kwangu ni mwanzo mzuri.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.